السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo Mola wetu ametuneemesha nazo, neema za dhahir na neema za batin, neema kubwa na neema ndogo, neema tuzijuazo na tusizozijua. Itutoshe tu kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake kule kutujaalia sisi kuwa ni Waislamu tuliotamka kalimatu tauhid, na kutujaalia kwamba ni miongoni mwa wale wanaojitahidi katika kumwabudu yeye. Itoshe tu hiyo kwamba sisi tuseme alhamdulillah. Lakini pia katika siku mfano wa hii ya leo, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametutaka tukithirishe kumswalia. Kila siku tumswalie, lakini inapofika siku kama ya leo tumswalie kwa wingi zaidi. Kama ambavyo ni jukumu letu kuhusiana takwa, kuhusiana kwamba tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwa jambo hilo ndiko kutapatikana kufaulu kwetu hapa duniani mpaka kesho akhira. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya aya katika Qur'ani na baadhi ya hadithi katika hadithi za Mtume zinazoonyesha ya kwamba ziko sehemu ambazo Mwenyezi Mungu amezitukuza kuliko sehemu zingine. Ziko baadhi ya mahali ambapo Mtume amepanyanyua kuliko mahali kwengine. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza mwezi wa Ramadhan kuliko miezi mingine, na hili lajulikana. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwenyezi Mungu ameutanguliza mwezi wa Ramadhani kuliko miezi mingine yote kwa nafsi ya Qur'an. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameutanguliza mji wa Makka, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka. Ameutanguliza mji wa Makka kuliko miji mingine yote. Na hivi ndivyo ilivyo. Ziko baadhi ya sehemu Mwenyezi Mungu ameziinua kuliko zingine. Miezi Mwenyezi Mungu ameiinua kuliko mingine. Mitume Mwenyezi Mungu ameiinua kuliko mitume mengine. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Na katika baadhi ya vitu vilivyonyanyuliwa, katika baadhi ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevinyanyua kuliko vitu vingine, ni siku ama usiku unaopatikana katika huu mwezi wa Shaabani, ule usiku maarufu unaojulikana kwa jina la Lailatun Nisfi min Shaaban, usiku wa nusu ya Shaaban. Usiku huu wa nusu ya Shaaban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameunyanyua kwa namna yake na ameuweka tofauti na usiku zingine, ukitoa zile za kumi la mwisho la mwezi Wa Ramadhan. Kitoa 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhan, basi utaipata Lailatun Nisfi min Shaaban iko pale, usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban. Makusudio ya usiku wa nusu wa mwezi wa Shaaban ni pale tunapokuwa mwezi 14. Mwezi 14 twaamkia mwezi 15, na leo tukiwa tuko mwezi 12, bimaana kesho Jumamosi 13, Jumapili 14, ule usiku kuamkia Jumatatu ndio huo usiku unaoitwa Lailatun Nisfi min Shaaban, usiku wa nusu ya Shaaban. Usiku huu zimepokewa hadithi nyingi mbalimbali ambazo zauzungumza. Kwa mwenye kuzifuatilia hadithi hizo atazipata ni hadithi tofauti tofauti za uzungumza usiku huu ubora wake, na za uzungumza kwamba ni usiku uko tofauti na usiku mwingine. Katika hadithi hizo tukizitaja kwa haraka haraka bila kuzisoma, iko hadithi ya Sayyiduna Muadh ibn Jabal yaongelea usiku huu. Iko hadithi ya pili ya Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq ambayo pia yaongelea usiku huo huo. Iko hadithi ya tatu ya Abdullah ibn Amr yaongelea usiku huo huo. Iko hadithi ya nne ya Abi Tha'labah al-Khushani ambayo yaongelea usiku huo huo. Iko hadithi ya tano ya Sayyiduna Auf ibn Malik ambayo yaongelea usiku huo huo. Iko hadithi ya sita ya Sayyiduna Abu Huraira yaongelea usiku huo huo. Iko hadithi ya saba ya Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari ambayo yaongelea usiku huo huo. Iko hadithi ya Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha, na Sayyidatuna Aisha na hadithi mbili zinazoongelea usiku huo huo. Iko hadithi nyingine ya 10 ya Sayyiduna Uthman ibn Abil As yaongelea usiku huo huo. Iko hadithi ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib yaongelea usiku huo huo na nyinginezo. Ukisikiza huu msururu kwamba iko hadithi fulani, iko hadithi ya fulani, iko hadithi ya fulani, tayari wapata picha kwamba usiku huu zimepokewa hadithi tofauti tofauti zinazouzungumzia. Ingawaja hadithi hizi zimezungumzwa na wanazuoni kwa sampuli mbalimbali, baina ya waliozitilia nguvu na baina ya waliozipunguza nguvu ama waliozikataa. Lakini mkusanyiko wa hadithi hizi wote wafundisha ya kwamba huu usiku ni usiku ambao una fadhila, hata mbele ya wale ambao wamezikataa hizo hadithi, kwao wao hazikuthubutu. Manhaj wanayoitumia wao ya kukubali hadithi ama kuikataa, labda manhaji yao wameitumia kwa upande wa kukataa zaidi, wametumia wakafuatilia wakaona sisi hapana. Lakini ukichukua ule mkusanyiko wake, kwa yoyote ambaye yuwaifahamu fani ya mustalahul hadithi, atakwambia mkusanyiko huu unaashiria ya kwamba hili jambo liko na ni jambo ambalo lina fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana sisi tukakiweka kichwa cha maudhui yetu, hadithi za nisfu Shaaban zatufundisha nini? Hizi hadithi ambazo hatukuzisoma zote, hatukuzisoma kabisa, tumetaja tu wale wapokezi, zatufundisha kitu gani hadithi hizi? Lakini kabla tuingie katika zatufundisha kitu gani hadithi hizi, tupige mfano wa hadithi moja, mbili mpaka tatu katika jumla ya hizi ambazo zauzungumzia usiku huu wa nisfu Shaaban, kisha alafu ndio tuende twajifundisha nini katika hadithi hizi za nisfu Shaaban. Mfano wa hadithi ya kwanza ni hadithi ya Sayyidatina Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ambayo ameipokea al-Imamu Ahmad, ameipokea al-Imamu Tirmidhi, ameipokea al-Imamu Ibn Majah, ameipokea al-Imamu Ibn Abi Shayba na al-Imamu al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman. Hadithi Nana Aisha anasema, faqadtu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam laila, kuna usiku nilimkosa Mtume amelala kwangu, ghafla nikimwangalia simuoni. Anasema fakharajtu, nikatoka kwenda kumwangalia bwana Mtume yuko wapi. Fa idha huwa bil Baqi', ghafla nikampata Mtume yuko Baqi', Baqi'ul Gharqad, sehemu kuliozikwa maswahaba wa Mtume, akampata hapo. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia mkewe Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, akamwambia akunti takhafina an yahifa Allahu alayki wa rasuluhu, hivi ilikuwa waogopea ya kwamba akudhulumu wewe Mwenyezi Mungu na mtume wake? Yani labda umeona mimi nimetoka usiku wako nimekwenda kumpatia mke mwingine, ulikuwa waona labda kuna dhulma yafanyika. Na kilma cha haif maana yake ni hiyo tu, aljauru au dhulm, dhulma. Mtume baada ya kumuuliza ulikuwa wadhania wadhulumiwa, na Aisha akamwambia Mtume, ya Rasulallah, dhanantu annaka ataita ba'dha nisaik, mimi fikra zangu zote zilikuwa zanambia umewaendea baadhi ya wake zako, yani umetoka kwangu usiku wangu umeenda kwa wake wengine. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, akamwambia na Aisha, inna Allaha azza wa jalla, mwenye hakika Mwenyezi Mungu aliyeshinda na aliyetukuka, yanzilu lailatan nisfi min Sha'ban ila samai dunya, hushuka katika usiku wa nusu ya Shaaban mpaka katika wingu wa dunia. Mwenyezi Mungu anapoteremsha amri zake katika wingu wa dunia, fayaghfiru, Mwenyezi Mungu hutoa msamaha akasamehe, liakthara min adadi sha'ri ghanami kalb, husamehe viumbe wengi kuliko idadi ya manyoya ya mbuzi wa Bani Kalb. Wanasema baadhi ya wanazuoni, hawa watu waliokuwa wakiitwa Bani Kalb ni watu waliokuwa wamemiliki mbuzi wengi kuliko wengine. Wao ndo wafugaji wenye mbuzi wengi zaidi. Sasa wale mbuzi wao namna walivyo wengi, Mwenyezi Mungu husamehe watu wengi madhambi yao usiku huo kuliko idadi za manyoya ya wale mbuzi wao. Wale mbuzi wao na manyoya yao wahesabu wewe. Sasa Mwenyezi Mungu husamehe viumbe wengi kuliko idadi ya nywele za mbuzi wa hao Bani Kalb. Hii ni hadithi ya kwanza ambayo ukiichukua tayari utaona huu usiku ni usiku ambao una jambo zito sana. Twende kwa haraka haraka katika hadithi ya pili. Hadithi ya pili, hadithi ya Sayyiduna Uthman ibn Abil As radhiyallahu anhu, anasema huyu sahaba kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha kana lailatun nisfi min Sha'ban fa idha munadin, unapofika usiku wa nusu ya Sha'ban huwa kuna mwenye kunadi, kuna mwenye kutoa tangazo, yuwatangaza akisema, hal min mustaghfirin faaghfira lahu, je, usiku huu yuko mtu anayetaka msamaha ni msamehe? Anaendelea kunadi, hal min sailin fau'tiyahu, yuko mwenye kuomba ni mpe anachokiomba. Anaendelea anasema, fala yasalu ahadun illa u'tiya, hatoomba mtu yoyote usiku huo ila atapewa anachokiomba. Yoyote atakayeomba usiku wa nusu ya Shaaban atapewa kile Anachokiomba Mtume, kuna watu akaweka kando, akasema illa zaniatan bifarjiha au mushrik, isipokuwa mwanamke ambaye ni mzinifu, ndiyo kazi yake, riziki yake yatokana na kwenda kuziniwa. Huyu pamoja na mtu anayefanya shirki, hawa hawatosamehewa. Walobakia wote, anayeomba msamaha, anayetaka kurehemewa, wote watafutiwa madhambi yao isipokuwa hawa watu wawili. Hadithi ameipokea al-Imamu al-Baihaqi. Huu ni mfano wa hadithi ya pili. Tumesema tupige mfano kama hadithi tatu, tuingie katika yapi ambayo hadithi hizi yatufundisha. Hadithi ya tatu na ya mwisho katika hizi ambazo tutazipigia mfano ni hadithi ya Sayyidatuna Aisha. Vile vile anasema na Aisha, siku moja Mtume alisimama usiku kuswali, yuko nyumbani kwake usiku, mwenyewe akainuka kufanya ibada usiku. Fa atala sujud, Mtume alisujudu muda mrefu, hatta dhanantu annahu qad qubid, mpaka nikaingiwa na hofu, nikadhania isije ikawa amekufa huyu, kwa namna alivyosujudu muda mrefu, mpaka mke akaogopea isiwe mume wangu ashatolewa roho. Anasema falamma raaitu dhalika qumtu, nilipoona kusujudu kote muda mrefu hivi ametulia, anasema nilipoona vile nilisimama, hatta haraktu ibhamahu, nikakitingisha kidole chake cha gumba, yani nikakigusa, fataharaka, kikatingishika, nikajua kwamba bado yuko hai, hajakufa. Anasema farajatu, nikarudi kitandani, namsubiri yuko sawa mwenyewe na ibada zake, azungumza na Mola wake, nikafanya subra. Mtume alipoimaliza swala yake hiyo katika huo usiku, Mtume alimwambia na Aisha, alimwambia adhananti anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama qad khasa biki, je, wadhania kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekufanyia vitimbi, yani amekukosesha haki zako? Wadhania Mtume amekunyima uwepo wake katika usiku ambao ni usiku wako? Na Aisha akamwambia Mtume, la wallah, hapana, wala sio hivyo, walakinni dhanantu annaka qubidta, mimi nilidhania roho umetolewa wewe Mtume, lituli sujudika, kwa sababu umesujudu sana. Mtume akamuulizana na Aisha akamwambia, atadrina ayu lailatin hadhihi, mke wangu wewe wajua huu ni usiku gani? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, sijui ni usiku gani. Mtume akamwambia hadhihi lailatun nisfi min Sha'ban, huu usiku ni usiku wa nusu ya mwezi wa Sha'ban. Inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu, yattali'u ala ibadihi, huwa angalia waja wake, fi lailatin nisfi min Sha'ban, katika usiku wa nusu ya Sha'ban. Baada ya hapo, fayaghfiru lilmustaghfirin, huwasamehe wale wanaotaka kusamehewa, wayarhamu almustarhimin ama mustarhamin, na huwasikitikia wale watakao kurehemewa. Wanaotaka kurehemewa pia Mungu huwarehemu. Wayuakhiru ahla alhiqd, Mwenyezi Mungu huwachelewesha wenye chuki, wale wachukianao Mwenyezi Mungu huwasubirisha kama hum, kama walivyo. Nyinyi endelezeni chuki zenu, mtabakia hivyo hivyo, msamaha na rehma hamupati. Hadithi hizi tatu ni katika nyingi ambazo zote zazungumzia usiku wa nusu ya Shaaban. Lakini waweza ukienda mahala kuswali Ijumaa, darsa, muhadhara, ukamsikia mzungumzaji akikukataza kwamba usiku huu usiusongelee kwa sababu kadha kadha kadha, pengine atasema ni bid'a, hadithi haziko. Waweza ukayasikia hayo au katika mtandao. Haya masala unapoyasikia, Kuwa mwanafunzi mwema. Kuwa mwanafunzi mwema ni kwamba usikimbilie katika kujinyima ubora ambao ungelikusaidia we mwenyewe. Usikimbilie katika kukataa kheri ambayo wewe waihitajia. Mkusanyiko wa hadithi zote huu una jambo ambalo wafundisha, na wenye fani ya mustalahul hadithi wanafahamu kwamba hadithi hata kama ni dhaifu, lakini ikimpata dhaifu mwingine, huwa yule dhaifu mwingine amempa nguvu, inapanda daraja, inatoka katika dhaifu inakwenda katika hasanun li ghairihi. Hadithi ni hasan, ikimpata hasan mwenzake, wote waongelea kitu kimoja, ikapanda daraja, ikaenda katika sahihun li ghairihi. Hadithi yoyote ile ikimpata shahidi hukwea. Na sisi hatuzizungumzii hizi hadithi kila moja kama moja, twazizungumzia kama zote kwa pamoja. Huo mkusanyiko watuelekeza nini? Ambapo mkusanyiko huo bila shaka lazima uwe una nguvu, lazima upande daraja, kwa sababu zimekusanyika. Ikiwa hadithi dhaifu ikikusanyikana na dhaifu mwenzake apanda daraja, je, ikikusanyikana na nyingi nyingi ambazo wako wanazuoni ambao zingine wamezisahihisha, si kwamba zote hazifai, la, ziko ambazo zimesahihishwa kwamba zafaa. Sasa wewe zichukue zote kwa pamoja, faradhia zote ni dhaifu, lakini mkusanyiko wake lazima ufanyiwe kazi, kwa sababu zimepata nguvu, kwa sababu ya njia zake kuwa nyingi. Sasa hizi hadithi ili ujue zina uzito mkubwa mbele ya wanazuoni, msikilize Al-Imam Ibn Taymiyyah maneno gani aliyoyasema kuzihusu hizi hadithi za nisfu Shaaban. Ibn Taymiyyah amepokewa akisema katika Iqtidau Siratil Mustaqim, anasema wa lailatun nisfi min Shaaban, huno usiku wa nusu ya Shaaban, qad ruwiya fi fadliha min alahadithi almarfu'a, kumepokewa katika ubora wake huo usiku, kumepokewa ahadith ambazo ni marfua, wal athar, na kumepokewa athar nyingi, ma yaktadhi annaha mufaddala, zapelekea zote hizo kwamba huo usiku ni usiku uliofanywa bora, ni usiku wenye ubora. Anaendelea anasema wa anna min salaf, na pia kwamba katika wema waliotutangulia, man kana yakhusuha bisalati fiha, kumepokewa ya kwamba kuna wema waliotangulia waliokuwa hunu usiku wakiuhusisha kwa swala, yani hunu usiku hawalali, wakifanya ibada kwa kweli. Ingawaja katika baadhi ya maneno yake akasema ingawaja wako waliokataa, lakini akamaliza kwa kusema lakinna alladhi alayhi kathirun min ahli alilmi au aktharuhum, neno linalotegemewa na wengi katika wasomi litegemewalo ni lipi? Anasema min ashabina, wasomi wetu, watu wetu, wa ghairihim, na wengineo pia wasiokuwa wetu, neno litegemewalo ala tafdhiliha, kwamba huu usiku umefadhilishwa, huu usiku ni utukuzwe. Wa alaihi, na katika msimamo huu kwamba hunu usiku wafaa kutukuzwa, yadullu nasu Ahmad, yajulisha nasu ya al-Imamu Ahmad. Kwa nini yajulisha hivyo? Anasema litadadi alahadithi alwaridati fiha, kwa sababu hadithi zilizozungumza hunu usiku zimekuwa nyingi. Na tumesema sasa hivi kwamba kule hadithi kukaririka zikawa nyingi zaashiria kwamba hili jambo lina ubora na latakaniwa lifanywe kazi. Na al-Imam Ibn Taymiyyah asema maneno hayo hayo, asema itegemewayo ni kwamba hunu usiku watu waufadhilishe, wafanye ibada. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ya Imam Ahmad iko hapo na njia za hizi hadithi zimekuwa nyingi. Anaendelea anasema wama yusaddiqu dhalika min athari salaf, Mbali na kwamba hadithi ni nyingi, lakini pia athari za wema waliotutangulia zaswadikisha jambo hilo. Waqad ruwiya ba'dhu fadailiha, na zimepokewa baadhi ya fadhila za usiku huo fil masanidi wassunan, katika vitabu vikubwa vikubwa vya hadithi. Wa in kana qad wudi'a fiha ashya'u ukhar, ingawaja viko vitu vingine vimeingizwa ingizwa viko, lakini hadithi hizi zaashiria ya kwamba Muislamu hunu usiku ni usiku na ubora, asikubali umpite. Ili uelewe kwamba hunu usiku ni usiku mtukufu, ni yale maneno ya al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu yaliyopokewa katika At-Talkhisul Habir ya Al-Hafidh Ibn Hajar. Anasema al-Imamu Shafi'i, balaghana anna ad-du'a yustajabu fi khamsi layal, imetufikia sisi, asemaye ni Imam Shafi'i, imetufikia sisi kwamba dua inayoombwa katika usiku tano, mausiku matano, dua hiyo hujibiwa. Imetufikia jambo hilo. Ni usiku zipi hizo? Anasema usiku wa kwanza, fi lailatil jumua, usiku wa kuamkia Ijumaa, yani jana usiku kuamkia hii leo, dua ukiomba zajibiwa. Wa lailatil adha, na usiku wa kuamkia Eid al-Adha, Idi ambayo si twaita Idi kubwa, ule usiku wa kuamkia Idi dua zajibiwa. Wa lailatil fitri, na usiku wa kuamkia Eidul Fitri, baada ya kumaliza kufunga Ramadhani Idi, ule usiku dua jibiwa. Wa awwali lailatin min Rajab, na usiku wa kwanza wa mwezi wa Rajabu, tukiona mwezi ule Rajabu kesho tarehe 1, huo usiku hapo tayari dua zajibiwa. Akasema wa lailatin nisfi min Shaaban, na dua zajibiwa katika usiku wa nusu ya mwezi gani huo? Wa Shaaban. Haya tunayoyazungumza leo, tusipoyazungumza leo, maana yake ni tuzungukiwe tena na mwaka mzima, na hatujui mwaka mzima huo tutakuwa tuko ama hatuko. Labda katika wale waliobebwa la ilaha illallah, la ilaha illallah, mimi na wewe. Nikupatilize ikiwa Mwenyezi Mungu atatufikisha, ni kesho kutwa Jumapili usiku kuamkia Jumatatu. Usikubali huo usiku Jumapili pale ule hayo masaa, usikubali ya kupite bila kufanya ibada yoyote, kwa sababu hizi hadithi zimetufundisha kwamba usiku huu ni katika usiku uliofadhilishwa kuliko usiku zingine. Ndugu zangu Waislamu, mkusanyiko wa hadithi za nisfu Shaaban watu funza nini? Jambo la kwanza, hizi hadithi zote ukizisoma zatufundisha jambo linaloitwa umumul maghfirati lilmuslimin, kuenea msamaha kwa Waislamu. Hadithi zote za nisfu Shaaban zaonyesha ya kwamba kuna msamaha unaenea kwa Waislamu wengi. Usikubali kuukosa msamaha huo, na yoyote atakayedai kwamba yeye ni mswafi hana dhambi ni mrongo. Yoyote atakayedai sina haja mimi ya kusema astaghfirullah kwa sababu mimi niko sawa, ni mrongo, kwa sababu asiye na upande wa kulia ana upande wa kushoto. Muombe Mwenyezi Mungu msamaha, usikubali usiku huu ukupite hivi hivi. Wanasema wanazuoni, ingawaja hadithi za tuonesha kwamba hunu usiku msamaha wa Mungu waenea kwa viumbe wengi, lakini illa man istuthniya fiha, isipokuwa kuna watu wamewekwa kando, hawa au msamaha wa Mungu hawaupati, kama al-aqi kal-aqi, mtu aliyegombana na wazazi wake, yeye amekosa watu wa kuwapiga vita, ameona kuwapiga vita ni kina nani? Wazazi wake. Huyu hata akalala akaamka usiku akagaragara akafanya nini, hasamehewi mpaka elewane na wazazi wake. Huyu wa kwanza. Waqatili nafsi, ambaye ameua nafsi bila ya sababu, bila ya hoja, wala bila lolote, yeye ni kiufupi mtu aliyemuua mwenzake. Huyu wa pili hasamehewi. Watatu, azania, mwanamke mzinifu Ambaye riziki yake ni mpaka ende akaziniwe, huyu Mwenyezi Mungu amsamehe. Walmushahin wa ahli alhiqdi, na yoyote mwenye ugomvi pamoja na wenye chuki, wale wenye ugomvi ugomvi na wale wenye chuki chuki, usiku huu hawasamehewi. Haya ndiyo ambayo hizi hadithi yatufundisha. Mkusanyiko hizi hadithi watufundisha masala haya, watufundisha kuna msamaha, lakini hivi vijitabia vitakunyima huo msamaha mpaka uviache, uvikimbie, uviambie hadha firaqu baini wa bainika, mimi na wewe kuanzia leo tusijuane. Ulinifanya nikagombana na wazazi wangu, leo napatana nao. Ulinifanya nikaua, leo natubu, nataka msamaha. Ulinifanya nikenda nikazini, sitaki tena, natubu kwa Mwenyezi Mungu. Mimi na fulani tuna ugomvi, mimi na fulani tuna chuki, nataka tuelewane. Hapo sasa mwambie Mwenyezi Mungu katika huo siku nisamee, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Hili jambo la kwanza ambalo twajifundisha katika hadithi hizi. Jambo la pili ambalo twajifunza ndani ya hadithi hizi ni jambo linaloitwa ijabatu duai almuta'arridina linafahatiha, kujibiwa dua zote za wale ambao wamejitoa kutaka baraka za usiku huo. Yoyote atakayejitoa, mimi usiku wa leo na utaka, usiku wa leo na uhitaji, Mungu anifutie dhambi, Mungu anifanyie kadhaa, Mungu anifanyie kadhaa, atajibiwa dua zake. Na ndio maana moja katika zile hadithi imesema fayaghfirullahu lilmustaghfirin wa yarhamu lmustarhimin, Mwenyezi Mungu huwasamehe watakao kusamehewa na huwapa rehma wanaotaka rehma. Jambo hili hadithi hizi zatufunza. Usikubali usiku kupita, kwa sababu haujui kwamba utaupata mwingine. Hapa tulipo wenyewe kuupata bado hatujui, tunaweza tukatoka ghafla tumezikwa, lakini kwa kuwa tumekaribia tujipa matumaini, inshallah Mungu ajalie tuone, lakini baada ya kuona usikubali ukupite. Jambo la tatu wanasema, na hili lisikize vizuri, wanasema tajalli llahi azza wa jalla ala ibadihi birrahma wal maghfira, Mwenyezi Mungu hutajalli, yani huwakubalia waja wake kuwapa rehma na msamaha, mundhu ghurubi shamsi tilka laila, kuanzia jua kuzama usiku huo. Ona ule usiku wa nusu wa Shaaban, Mwenyezi Mungu huwa tayari yuwasubiri waja wake wafutie dhambi kuanzia pale jua lizamapo, pale pale 12 jua lazama kuadhiniwa, imeanza tayari. Anasema wanazuoni, amma ghairuha min allayali famuaqqatun bishatri llaili au thuluthihi, siku zingine hata ukiambiwa hunu usiku una ubora, iangalie vizuri hiyo hadithi ya kwambia usiku nusu huko ama thuluthul layl. Inna Allaha inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai llail. Zingine zikikutajia usiku utasamehewa ni kuanzia thuluthul layl, ulale uamke masaa 8 huko saa 9 ndio msamaha umeanzia huko. Zingine zikikwambia utasamehewa za kwambia nusu ya usiku huko saa 7 zaanzia huko. Hata Lailatul Qadri tunapozungumza pia huwa itarajia usiku mwingi. Tunapozungumza nisfu Shaaban kwamba Mwenyezi Mungu yuko tayari kuwapokea waja wake, hii inaanza mapema, inaanza kuanzia jua linapozama. Jua lizamapo tu tayari watu waanza kupokewa mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika Faidul Qadir ya al-Imam al-Munawi ametaja kwamba Az-Zainul Iraqi amesema maziyatu lailati nisfi Shaaban, daraja ya usiku wa nusu ya Shaaban, maa anna Allah ta'ala, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu yanzilu kulla laila, kila usiku Mwenyezi Mungu huteremsha msamaha wake, annahu dhukira ma'a nuzuli fiha wasfun akhar. Huyo imamu anasema usiku, kila usiku kawaida Mungu husamehe waja, kawaida hiyo kila usiku, isipokuwa usiku huu umetajwa kwa sifa nyingine. Sifa gani hiyo?
Anasema lam yudhkar fi nuzuli kulli laila, haikutajwa katika zile hadithi zingine za kwamba Mungu yuwasamehe watu kila usiku. Kuna sifa iko katika nusu ya Shaaban, sifa hiyo haiko katika hadithi zingine. Ni sifa ipi? Anasema wa huwa qauluhu, ni lile neno la Mtume aliposema fayaghfiru li akthara min adadi sha'ri ghanami kalb, Mungu husamehe wengi kuliko idadi ya nywele za mbuzi wa Bani Kalb. Anasema walaisa dha fi nuzuli kulli laila, msamaha kama huo haupatikaniwi kila usiku, kwamba Mwenyezi Mungu kila usiku husamehe watu wengi hivi, watu wengi idadi ya nywele za mbuzi wa Bani Kalb. Hili jambo Mungu husamehe watu kila usiku, lakini hili jambo liko katika nisfu Shaaban tu, watu kusamehewa wengi namna hii. Anasema wali anna nuzula fi kulli lailatin muaqqat, kushuka katika kila usiku kumewekewa muda, bishatri llail, ima nusu ya usiku au thuluthihi, thuluthi ya usiku. Wa fiha, lakini katika nisfu Shaaban hakukuwekewa muda, min alghurub, Mungu yuanza kusamehe watu kuanzia jua linapozama, kuanzia pale jua lizamapo tayari huku Mwenyezi Mungu ashaanza kusamehe watu. Ndio sisi kwa kupendelea na kheri tukaika dua katika misikiti yetu, tukaita dua ya nisfu Shaaban. Muda mchache tu tukusanyikeni kuanzia baada al-maghrib, kwa sababu tayari muda ushaanza. Tufanye Yasin tatu, tumwombe Mwenyezi Mungu atupe riziki za kheri, tumwombe Mwenyezi Mungu kadhaa, na tuhimizane kwamba jamanini, kesho tuamkeni na swaumu. Haya masala hatuyazungumzi tu sisi kama sisi. Sisi nkina nani tuzungumze? Kwa kipi mpaka tuzungumze? Kwa elimu zipi? Lakini tuyazungumza kwa sababu yamesemwa na wanazuoni wakubwa. Wale wakisema ndio sisi twachukua yale maneno yao twayasema, yetu hatuna. Wanazuoni wamehimiza kwamba mtu asikubali hunu usiku ukampita hivi hivi na kesho yake akakosa kufunga. Katika walohimiza usiku, yani katika maneno ya kuhimiza usiku mtu usimpite hivi hivi, ni yale maneno wanayosema idha alimta dhalik fayambaghi lilmuslim an yahrisa ala ihya'i lailati nisfi min sha'ban bisalati al-layli al-mu'tada wadh-dhikr wal-qiraa wad-du'a, na maneno mengi. Muislamu akishajua hunu usiku una ubora, asikubali umpite, bali hunu usiku akae macho au huishe, alete dhikri, asome Qur'ani, aswali, aombe dua katika usiku huu wa nusu ya Shaaban. Haya ni maneno wanazuoni kukuhimiza wewe usikubali hunu usiku kupita. Katika masala ya saumu, wanazuoni pia wamehimiza funga. Funga moja katika mawili, chagua utakalo, lakini funga. Chagua useme baada ya nisfu Shaaban ule usiku, kwa sababu ni 14 usiku kuamkia 15. Leo 12, kesho Jumamosi ni 13, Jumapili ni 14. Huo usiku tuamkia 15. Chagua wewe, sema nafunga kesho kwa sababu ni zile siku nyeupe, si ayyamul bidh, 12, 13, 14, 15. Chagua wewe. Sema nafunga kesho kwa sababu ni siku nyeupe, muhimu ufunge. Ukipenda sema nafunga kwa sababu ya nusu ya Shaabani, muhimu ufanye nini? Ufunge. Hakuna tatizo kwa njia yoyote. Na kama hutaki zote mbili, hutaki kusema siku nyeupe, hutaki kusema ya nusu ya Shaaban, sema nafunga mpate thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kuna tatizo hapo? Saumu ni jambo la kukatazwa? Saumu ni jambo la kumwambia mtu usifunge? Saumu haina shari hata siku moja. Hata ukiamua kufunga siku yoyote ile utapata fadhila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika waliohimiza ifungwe ni al-Imam al-Faqih Ibn Hajar al-Haytami, amehimiza ifungwe, si sisi. Katika waliohimiza ifungwe ni Ash-Shihab ar-Ramli, al-Imam ar-Ramli amehimiza ifungwe, na wengineo wengi katika wanazuoni wamehimiza mtu asikubali usiku huu umpite bila ibada na kesho yake kukosa saumu. Ndio na sisi twahimizana. Hunu usiku ni usiku wenye fadhila kubwa, usiku wa nusu ya Shaaban. Ukiwa katika pitapita zako ukasikia dua yaendelea, vunja shughuli, ingia kwa faida yako.
Au kama nyumbani pale familia ni kubwa, kusanyika na familia yako, ombeni dua ya nisfu Shaaban, beba familia yako, nendeni msikitini, kwa sababu usiku huu ukipita kuupata tena, basi hakuna mwenye uhakika na jambo hilo. Usiku huu wa nisfu Shaaban tumependa leo tuje tuzungumze kwa namna tofauti, tuje tuzungumze yale ambayo hadithi za nisfu Shaaban yatufunza, na tumeona hadithi zatufundisha mambo mazuri, zatufundisha mambo ya kheri. Ni jukumu letu baada ya hapa tuazimie kuyafanyia kazi haya yanayohusiana na nusu ya Shaaban, na maneno ya kuhusu nisfu Shaaban bado ni mengi, lakini hatuwezi kuyasema yote katika khutba fupi ya Ijumaa kama hini. Inshallah katika hizo dua za nisfu Shaaban tutakuwa na vilma vingine vya kuhimiza kuhusu masala hayo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.